Hakuna mzazi ila ameumia kwa ajili ya mwanawe. Kwa hivyo kila mtoto kwa atakapokuwa, kwa cheo atakachokuwa nacho, kwa hali atakayokuwa nayo, ajue mzazi aliumia kwa ajili yake. Namalizia na kisa cha mtoto mmoja, anasema nilikuwa nyumbani, baba akaja na embe. Katika nchi za Kiarabu zamani, akaja na embe. Asema alipokuja nalo lile embe, akaanza kushambua maganda. Basi ilifikia baba anatugawia lile embe, maganda anatafuna yeye. Hapo nikamuuliza swali, mbona baba unakula maganda? Jibu la baba alisema, akuluha ana keila ta, la, akuluha ana, mimi nakula maganda haya kwa sababu hata la taakuluha ant, ili wewe mwanangu usile maganda. Asema sikufahamu, nikaona labda ni ada zetu za jamii zetu, wazee hula maganda, sisi tukala embe tamu. Asema nilipooa nikawa na wanangu, nikija na chochote kizuri hujikuta wanangu wamekula wao, mimi nimebaki kula na maganda. Jamani, maganda haya si ya embe peke yake. Nakusudia kwamba kila mzazi amejinyima kwa ajili ya mwanawe. Kila mzazi amejinyima starehe zake kwa ajili ya mwanawe. Kila mzazi ameingia katika matabu mengi kwa ajili ya mwanawe. Ni haki ya mwana, haki ya mtoto alipo. Akikosa cha kumpa mzazi wake, basi amheshimu na asisahau dua, rabbi kfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.